Na hujaja hapa kumwona mwanadamu, bali umekuja kukutana na nguvu za Mungu. Sema amina. Yohana ile sura ya 8, Yohana sura ya 8, tunapoendelea na kauli mbiu yetu ya mwaka 2026 katika familia yetu ya AIC Kibaha, kauli yetu mbiu ndio hii ambayo tunaendelea nayo, na leo ni siku ya 21 ya mwezi huu wa sita, tukiwa kabisa ni wiki ya tatu ya mwezi huu wa sita. Haleluya, haleluya! Tunakwenda kuongea katika lugha ya Injili, maana ni wiki ya tatu tutaongea katika lugha ya Injili, lakini kaa mkao wa kupokea kile ambacho Mungu amekusudia mchana wa leo. Mwambie jirani yako akuachie nafasi kwamba unahitaji kupokea kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako, na kila mmoja wetu ana cha kwake atakachokipokea mchana wa leo. Sema amina. Nami ninaomba nisome nikiwatangulia soma katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka na Yohana Mtakatifu, ile sura ya 8 na mstari wa 31. Biblia inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ule mstari wa 32 tuongeze tena, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Na andiko letu la pili linatoka katika kitabu cha Luka, Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, ile sura yake ni ya 9 na ule mstari wa 23 hadi ule mstari wa 25. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, sura yake ni ya 9 na ule mstari wa ulimwengu wote, kama akijiangamiza au akijipoteza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhuru wa Yesu, kanisa la Bwana. Uhuru wa Yesu, kanisa la Bwana. Somo letu kuu linahusu mwanafunzi wa kweli. Somo letu linahusu wanafunzi wa kweli au kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo kweli kweli. Na mada kuu ambayo tutajadili leo, ambayo iko mbele yetu, tutakayojadili juu ya wanafunzi wa kweli, ni mada kuu ambayo tutakayojadili. Tutakwenda kuangalia kwa muumini ziko tabia za mwalimu Yesu Kristo ndani yake zinazomtambulisha aliye mwanafunzi wa Yesu Kristo kweli kweli. Mada kuu ambayo tunakwenda kuzungumza ni kwa muumini. Kwa muumini ziko tabia, kwa muumini ziko tabia za mwalimu. Kumbuka Yesu ni mwalimu. Amina. Kumbuka Yesu ni mwalimu, na ndio maana anatamani kuwa na wanafunzi, na wanafunzi wa Yesu wanatakiwa wawe wanafunzi wa ukweli kweli. Hataki wanafunzi matapeli. Sema amina. Sema amina. Yesu kwa muumini ziko tabia za mwalimu Yesu Kristo ndani yake zinazomtambulisha aliye mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Na leo